Recruitment ya polisi. This time round tuko rada ya hii recruitment ya polisi. Watoto wa matajiri wenye wanapatanga hizo opportunities, this time round lazima tukujue wewe ni mtoto wa nani. Serikali inaenda kuchukua polisi 10,000 katika hii nchi yetu ya Kenya. Hii process ya recruitment ya polisi haijaikuwa na haki na haijaikuwa ya uaminifu. Serikali imeannounce wanaenda kuchukua polisi 10,000. 10,000 police officers and 290 police constituencies inatupatia kuwa kila constituency lazima ipate polisi 34. Majina kamili, mimi naitwa Enoch Odhiambo. Kesho tuko na recruitment ya polisi. Serikali imetangaza kuwa watachukua polisi 10,000 na Kenya tuko na constituencies 290 constituencies. Hawa 290 constituencies tukidivide na police 10,000 yenye inaenda kuchukuliwa, kila constituency inachukua polisi 34. Hawa polisi lazima wakuwe watu wenye wanajulikana katika hizo ma constituencies. Kesho hawa watu wakikuja kufanya recruitment hapo, lazima watu wenye wanatoka hapo lazima wakuwe 34 katika kila 290 constituencies. Kama si hivyo, hiyo meza inavunjwa na hiyo kitu inaanza mpya. Hawa watu watoke mbio hapo. Kesho vijana, toka nje, beba masimu zako na makamera zako. Tutarekodi kila kitu yenye inafanyika hapo na tuna post mtandaoni. Polisi mwenye anachukuliwa hapo lazima kuwe mtu mwenye anajulikana anatoka katika hiyo constituency. Kama sisi hapa watu wa Embakasi East tumeshajipanga. Tunajua Embakasi East tuko na wards 5. Na katika hii wards 5 tukidivide watu 34, tunajua kuwa kila ward inatoka na police 6. Polisi 6. Hawa polisi 6 katika kila ward sisi tushajipanga, tunajua huyu ni nani, anaishi zone gani hapa, anatoka wapi, ni mtoto wa nani. Kama haitafanyika hivyo, kesho hiyo meza itavunjwa na watu watatoka mbio sana. Hii maneno ya wadosi kukula na hizi system lazima tumalize. Mshajipanga hapo, mnataka kuimpose watu kwa watu hapa hivi. Mmeshauza hizo matickets, mnataka kuleta formalities hapa. This time round we are not going to accept. Hatuendi kukubali. Hatutakubali. Ati mnatoa watu nje, mnaleta hapa ati mnafanya recruitment. Katika 290 constituencies, vijana tukae macho. Beba kamera yako, mnajuana nyinyi kwa nyinyi. Ukiona mtu ambaye si wa hapo, atolewe mbio akishachukuliwa. Na hawa mapolisi wenye wanafanya hizo recruitment pia wapigwe mbio kabisa. Hiyo meza ivunjwe na watu waanze mpya tena. Hatuta kila time wakichukua recruitment wanatucheza, wanaleta watu wao wanachukuliwa ndani yetu. Hawa 290 huko awali, hawa watu walikuwa wanatuchezea mchezo mwingine ya ajabu. Wanakuja katika constituency yenu wanachukua watu 6 ama watu 8. Na kwa serikali inafaa constituency ipate watu 34. Hiyo namba zingine zinabakingi wapi? Hizo namba zingine mnapelekanga wapi? Wakati huu tuko rada. Polisi akichukuliwa lazima mjue idadi yenu. Hii ni keki inagawa. Hii keki ikigawiwa kila mtu apate share yake venye inafaa. Si kutuletea watu wengine kutoka nje. Kitambo mlikuwa mnatuletea watu wengi sana kutoka nje. Ati ukikuja kwetu mnachukua watu 4. This time round tuko macho. Na kama mnajua mmeshaleta ukarabati katika hiyo recruitment, sisi hatutakubali. Watu wetu lazima wachukuliwe. We are not going to give up. Kesho kila mtu abebe kamera yake na mwende hapo. It is your democratic right to observe the process. Lazima ujue kile ambacho kinaendelea. Ukiona kuna ukarabati inafanywa hapo, hiyo meza vunjeni na kila hakuna kitu inafaa ifanyike, hakuna kitu inafaa ifanyike hapo. Hatuwezi kubali. This time round tuko rada ya hii recruitment ya polisi.
Watoto wa matajiri wenye wanapatanga hizo opportunities. This time round lazima tukujue wewe ni mtoto wa nani. Hautakuja hapa ati unachukuliwa kwa polisi na wewe si mkaaji wa hapa. Mkienda Kiganjo mnakuanga mmejaa sana, lakini huku kwa ground kitambo tulikuwa tunachukuliwa wachache. This time round expect kuwa constituency yako mjipange. Sisi Embakasi East tushajipanga. Polisi 34 kesho wasipotoka hapa Jacaranda Grounds na wakuwe watu wenye tunajua, hiyo recruitment hamtaendelea nao mbele. Kila constituency nyinyi pia mjipange. 34 people, watu 34 lazima watoke kwa hiyo constituency yako na wakawe watu wenye mnajua. Msikubali anything less than 34. Juu hiyo ni haki yenu. Serikali inaenda kuchukua polisi 10,000 katika hii nchi yetu ya Kenya. Na tumejua kutoka hapo awali kuwa hii process ya recruitment ya polisi haijakuwa na haki na haijakuwa ya uaminifu. Raundi hii sisi lazima tukae macho kama maGen Zs because we want to eradicate corruption. Tunataka hii maneno ya corruption katika kuchukua maofisa yetu ya polisi lazima iishe. Raundi hii lazima tuone mtoto wa fulani wa fulani kutoka hapa ama hapa amechukuliwa, kwa sababu hakuna mtu mwenye anaenda kutoka nje ya hiyo constituency yako. Na mimi nikiongea nataka kuongea kwa niaba ya Embakasi East constituency. Kesho siku ya Monday tuko na recruitment ya polisi yenye inafanyika hapa Jacaranda Grounds, na wenye wanaishi katika hii constituency ya Embakasi East tunajijua sisi wenyewe kwa wenyewe. Hatuwezi kubali mtu kutoka nje ya Embakasi East hatoke nje ati anakuja kuchukuliwa kama polisi hapa Embakasi East. Serikali imeannounce wanaenda kuchukua polisi 10,000. Katika hii nchi yetu ya Kenya tuko na 290 constituencies. Na hii kitu ni regional balance, wanaibalance katika kila constituency. 10,000 police officers and 290 police constituencies inatupatia kuwa kila constituency lazima ipate polisi 34. Na uzuri wenye tunaishi kwa hizi constituencies tunazijua. Nikiongelea niaba ya watu wa Embakasi East, Embakasi East tunajua kesho tunataka kuona watoto wa Embakasi East 34 ndio wanachukuliwa katika hii constituency. Embakasi East tuko na wards 5. Tukidivide na hii 34 yenye inatoka hapa, tunajua kila ward inakuwa na polisi 6. Na hawa polisi 6 lazima wakuwe wenye wanajulikana katika hizo wards. Na hivyo ndio lazima itoke chini katika kila constituencies ambayo hii kitu inaenda kufanyika. Sisi kama maGen Z, it is our time. We have to stand bold to kick this thing called corruption. Kesho watu watoke na makamera zao. Toka kwako, we want to mulika these people. Lazima watuambie hawa wenye wanachukua lazima wakuwe mmoja wetu. And it has to be a national thing that we have to know. Kila mtu lazima aombiwe. Na kuambiwa lazima sisi kama vijana wa Embakasi East, kesho tutajaa hapa Jacaranda. Kila mtu akuje na kamera yake. Wenye watachukuliwa kama hawatakuwa watu 34 kutoka Embakasi East, na si watu ambao wanajulikana, hawa recruiters lazima watatoka hapa mbio yenye hawajaiona. Lazima watoke mbio. Na hizo makaratasi zenu mkikuja nazo hapo mkileta upuzi, lazima tutararua na mtaenda mstructurize hiyo kitu tena. Murkomen, bring your house into order. Wakikuja hapa chini, hiyo maneno ya nini lazima tumalizane nayo.